Alright, it's another beautiful day, it's another beautiful weekend. Karibu tena katika chaneli yetu, katika chaneli yako pendwa kabisa Mshana The Blacksmith, where all the information is located. Kwa hiyo hapa ndio information zote unazozipata. Leo weekend bwana, kuna wingu hapo nje limetanda kubwa sana sasa. Hii Missouri weather is crazy. Sometimes all of a sudden inaweza ikawa jua kali, all of a sudden inakuwa mvua, all of a sudden inakuwa, it's crazy. Sometimes tunapata tornado hapa. Hurricane sio sana, lakini alright, I just want to tell you that before we continue with our video. Nataka nikwambie hicho kwamba kabla hujaingia na video. Sasa video ya leo ndugu yangu, nataka tuzungumzie pay grades za jeshi. Unalipwaje jeshi la Marekani? Au unalipwa shilingi ngapi jeshi la Marekani? System ya kulipwa ipoje jeshi la Marekani? Naona na sababu nimechukua hii topic kwa sababu watu wengi wananiuliza, na kuna watu I'm pretty sure watu wanafika Marekani wanakuwa wanashindwa kufanya decision na maisha yao, kufanya decision hasa hasa wakifikia stage ambapo wanasema je, labda anataka kujiunga na jeshi, doesn't matter the branch, anajiuliza je, is it worth it kujiunga na jeshi la Marekani? Je, naenda kusacrifice maisha yangu, is it worth it for me and for my future and for my family? Kwa sababu unapofikiria kujiunga na jeshi la Marekani unafikiria ni kusacrifice maisha yako, kusacrifice muda wako, kusacrifice kila kitu ulichokuwa nacho, akili, mwili, kwa ajili ya kusave nchi ya Marekani, si ndivyo? In return, what do you get? Umeona, kwa sababu unataka ile win-win situations, ndivyo? Win-win situations. So kama unataka win-win situation, je, jeshi la Marekani mimi linaniofa nini? Nalipwaje? Vitu kama hivyo. Najua umejiuliza sana maswali. Sasa leo nipo hapa na najua kwa sababu umesubscribe katika channel hii ya Mshana the Blacksmith, you will never regret. Always there is a good information coming into this channel every time you see my face. Kwa hiyo wacha tuzungumzie pay grade za Marekani. Kwanza kabisa kabla tujazungumzia pay grade, nataka wewe binafsi kabla hujajiunga, mimi labda sijakushawishi au sijakwambia ujiunge, whether ujiunge na jeshi la Marekani au usijiunge, nataka wewe binafsi with your own mindset ujiulize swali, kwa sababu gani unataka ujiunge na jeshi la Marekani? Unataka ujiunge kwa jeshi la Marekani kwa sababu gani? What the reasons unazozitaka kujiunga na jeshi la Marekani? Kwa sababu watu wengi wamejiunga na jeshi la Marekani wamejiunga kwa sababu ya reason tofauti tofauti. Sio kila mtu aliyojiunga na jeshi la Marekani ni kwa sababu hakuwa na ajira mtaani, tunaita civilian world. So sio kila mtu ambaye amejiunga na jeshi la Marekani alikuwa hana kazi mtaani, amejiunga na jeshi la Marekani ili mradi alipwe vizuri au apate pesa nzuri. Sio kila mtu amejiunga na jeshi la Marekani kutokana na reason tofauti tofauti. Reason zangu mimi inawezekana zikawa reason tofauti na my barber, tofauti na oh, okay, better. So zikawa tofauti na a little distraction sometimes, sababu kuna watu wanaingia back and forth kutoka na don't worry about that. Zikawa tofauti na kila mtu. Umeona? Oh, kwa sababu jeshi la Marekani lina benefit nyingi, lina ofa nyingi ambazo ofa hizi zimewekwa kwa ajili ya watu kuwavutia watu kujiunga na jeshi la Marekani. Umeona? Na kufanya maisha ya watu ambao wamejitolea muda wao, akili yao, maisha yao kusave hii nchi, wamewapa ofa hizi nyingi. Na kitu kingine nataka nikwambie kabla sijaendelea kuongelea pay grade za jeshi la Marekani. Jeshi la Marekani sio kwamba ukijiunga na jeshi u expect kwamba utakuwa Bill Gates au utakuwa Elon Musk au utakuwa millionaires. Nope. Nope, that's surprising. Kama hujawahi kujua hicho kitu, now you know. Don't be shocked and be surprised labda ukajiunga na jeshi la Marekani uka expect labda kuwa millionaire kwa sababu umejiunga na jeshi la Marekani. That's will never gonna happen. But kitu ambacho jeshi la Marekani litakuofa skills ambazo kama utazitumia vizuri after you save the army, au kama upo ni active duty Au I mean reserve, you can use that skills to earn lucrative amount of money, kuingiza kipato kikubwa cha pesa katika uwanda wa civilian world. Hicho ndio kitu tunachotaka nikwambie, sababu watu wengi wanajiunga na jeshi la Marekani wana confuse kujiunga kwa sababu anataka kuwa tajiri au kujiunga anataka whatever the reason, au unataka kuacquire skills ambayo inakuofa. Umeona? Sasa tuzungumzie kwanza benefit ambazo jeshi la Marekani inakupa kabla tujazungumzia pay grade. Umeona? Tutazungumzia pay grade, lakini nataka tuzungumzie benefit ambazo jeshi la Marekani linakupa. Kwa sababu gani nimeanza na benefit? Kwa sababu doesn't matter how much you get paid katika haya maisha, kwamba kama hauwezi, doesn't matter what they say. They say it's not about how much you earn, it's about how much you keep. Si haijalishi kiasi gani unaingiza, kinachojalisha katika maisha ni kiasi gani una uwezo wa kusave au kukeep, kubaki nacho. Hicho ndio kinachojalisha katika maisha. Kama unaingiza pesa nyingi, lakini pia matumizi yako yanasababisha unatumia pesa nyingi, kipato chako kingi unakitumia kuliko kipato chako kinachobakia mfukoni mwako au katika saving account zako, you are still broke. You are still broke. Let's say unaingiza dola 10,000 kwa mwezi, which is like 20, like kwa Tanzania shilling is a lot of money, right? Kwa Kenya pia is a lot of money. Dola 10,000 kwa mwezi. Lakini kiasi ambacho unaweza ku keep, kubaki nacho baada ya matumizi yako ya umeme, matumizi yako ya nyumba kulipa, matumizi yako ya mortgage kulipa, ya gari kulipa, ile mikopo ambayo umekopa, sijui umemkopa Juma, umemkopa nani, matumizi yako ya kupeleka toto shule, matumizi yako ya health insurance, matumizi yako ya, oh my God, there is a lot of responsibility, man. Umeona? And the list can go and go on and go on. List inaweza ikawa kubwa ikaongezeka, kwa sababu unaweza ukajikuta sawa, unafanya kazi kama punda, unajituma, unalipwa. That's a special case, mtu ambaye analipwa dola 10,000. Hiyo ni special case, sio kila mtu analipwa dola 10,000 kwa mwezi, lakini nataka nikupe idea. Mfano unalipwa dola 10,000, mwisho wa mwezi unajikuta unaweza kusave labda dola 1,000, dola 2,000. Baada ya kutoa matumizi yako yote, bado unataka matumizi yako binafsi uende kutumia hichi, ununue hichi, ununue hichi, ununue furniture, ununue hichi. Kwa hiyo unajikuta a lot of money unaitumia, una spend kuliko the money you keep, the money you save. Oh, kitu ambacho jeshi la Marekani benefit inayokupa ya kwanza ambayo ni kubwa ni jinsi ya kusave pesa. Umeona? Jinsi ya inakupa system nzuri ya kusave pesa. Umeona? Kwa sababu okay, let me just say in my rank, mimi rank yangu tuzungumzie E1, E2. E1 labda unalipwa dola hii hii ninayozungumzia ni pesa ambayo kuna kitu kinachoitwa BAH, kuna pesa ya kulipwa ya chakula, kuna pesa ya kulipwa ya nyumba, na pesa ya kulipwa kama mshahara wako. Kwa hiyo nikizungumzia pesa hii ninayozungumzia hapa ni pesa ambayo unalipwa kama mshahara wako, labda E1 mpaka E2. E1 labda unalipwa dola 2300 au na mpaka 2400 E1. E2 kwa mwezi. E2 unakuja unalipwa labda dola 2500 mpaka 2600. E3 2600, ina depends na vitu scenario tofauti tofauti. Umeona? Kuna watu ambao Wanalipwa zaidi kulingana wengine kutokana na issue tofauti tofauti ambazo labda kifamilia, vitu kama hivyo. Umeona situation yako zina change, labda unalipwa pesa ya kula kwa sababu umeoa na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo pesa utaiona unalipwa hiyo kwa mwezi ni ndogo. Mimi binafsi nalipwa labda dola 2,000 mia ngapi, 500, umeona, plus kitu kinachoitwa BAH. Pesa BAH ni pesa ambayo unalipwa kwa nyumba. Umeona, unasema bwana, nyumba yangu nakaa California, na hii ina fluctuate kutokana na state unayotoka. Kuna watu wanatoka state ambazo ni very expensive kuishi, kukodi nyumba, ku rent, umeona. Kwa unalipwa kina kitu kinachoitwa BAH, pesa ambayo inakusaidia matumizi yako kwenda kununua nyumba, ya kulipa kodi ya nyumba unayoishi. Kwa hiyo hii BAH ina fluctuate. Mimi yangu nalipwa labda dola 3,000 na 3,136. Hii kutokana na nimetoka California. Kuna watu wengine wanalipwa dola 2,500 kama BAH, dola 2,000 kamili, dola 1,700, 800, 900 kama BAH. Umeona? Kwa hiyo ukijumlisha total unaweza kukuta dola 5,000 hapo imefika. Bado kuna pesa ambayo Army kama Army watakulipa ni pesa ya kula. Watakupa labda pesa labda ya kula dola, kama umeoa, watu ambao wameoa, sio kila mtu hii sasa. Umeoa, unalipwa labda dola 470, sijui sitini na ngapi kwa ajili ya kula kila mwezi. Lakini uzuri wake hii pesa unaolipwa hata kama ni dola elfu, say, let's say ni dola 5,400, kiasi ambacho unaweza kusave ni kikubwa kuliko kiasi ambacho unatumia. Hiyo ndo benefit ambayo Army inakuoffer tofauti na kazi nyingine. Kazi nyingi mtaani kwa za hapa civilian world ambao watu labda hujaenda shule, sababu Army inakuchukua from the scratch. Watu wengi wanachukuliwa kuingia Marekani, watu wengi hawajawahi pata chance ya kwenda shule. Labda nazungumzia shule, nikizungumzia shule nazungumzia degrees, nazungumzia bachelor degrees, nazungumzia masters, nazungumzia college degrees, universities. Sizungumzii shule ya high school na elementary school. No, I'm not talking about that. Kwa hiyo watu wengi wanaojiunga na jeshi la Marekani ni watu ambao jeshi la Marekani imewachukua kutoka mitaani. Mtu ameona da, mtaani sina issue ya kufanya au maisha yangu I don't see any progress. Kwa anaamua kujiunga na jeshi la Marekani ili mradi aone progress na mabadiliko ya maisha yake. Jeshi la Marekani limsaidie kujijenga physically, mentally and financially. Umeona? Kwa hiyo mtu anafanya kazi za kiraia mtaani, doesn't matter how much you get paid. Na hii ina fluctuate kutokana na state. Kuna state wanalipwa labda dola 20 kama California, kuna state nyingine wanalipwa dola 15 still as their minimum wage, na kuna nyingine chini ya dola 15 as their minimum wage. Lakini ukijiangalia bado anatakiwa labda let's say mtu anaingiza dola 2,000 kwa mwezi, how much they can keep? Anatakiwa alipe rent labda dola 900, dola 1,000. That's very local houses, ghetto, yani sehemu ambayo wewe binafsi hutaki kuishi, sehemu ambayo ni ghetto, unaona kabisa muda wote fujo, chaos inaweza ika happen katika hiyo mitaa. Unalipa labda ndo rent hiyo dola 1,000, 1,100, 1,200, bado pesa yako ya kula, bado manunuzi yako labda ya nguo, umeona, bado hujanunua, wanasema nini, hujaenda kununua gari, unatakiwa uilipie kila mwezi. Kwa hiyo at the end of the day it's your decision. Unafanya kazi labda whatever the job, Walmart, whatever, unalipa dola 20 kwa saa, ambao that's a minimum wage for California, dola 15 kwa saa, minimum wage for other state. Umeona, mwisho wa mwezi unapata labda dola 2,000 at the end of the month. Alafu kukeep wenyewe unaweza ukaja kukeep dola 100, dola 200. That's the money you just maybe is left over on your pockets. Hiyo ndio pesa ambayo inabakia katika mfuko wako. Some people haibaki kabisa pesa.
Nataka nikuelezee maisha ya Marekani, sababu watu wengi wanashindwa kuelewa. Nadhani Marekani watu pesa zinaziokota huko. No, it's just unaweza ukafikiria ni pesa unalipwa kubwa kutokana na minimum wage na kutajia dola 20, lakini it's just another way of struggling. Unatoka nchi yako unakuja huku una struggle njia nyingine, kwa namna nyingine. So watu wengine hawawezi hata kusave pesa. Kuna mtu anaangalia benki account yake haisomi chochote, empty. Kuna mwingine anasoma benki account dola 100 tu. Kwa hiyo it's your decision to make. Umeona? Au watu kama watu wengine ambao tumejiunga na jeshi la Marekani, kuna watu wamejiunga na jeshi la Marekani wana kazi, walikuwa na kazi nzuri uraiani. That's a special case. Wanakuja jeshi la Marekani kwa ajili ya benefit fulani, labda anataka kupata mikopo, anataka kununua nyumba, au anataka kununua gari, au anataka kununua, au anataka uraia. Kuna watu wamekuja jeshi la Marekani kwa ajili solely kwa ajili ya kupata uraia, bas, that's it. Hao ni special cases. Lakini uraiani labda walikuwa wanaingiza 6 digits, dola, wanaingiza dola laki na laki mbili, laki ngapi kwa mwaka. Hizo ni special cases. Tunazungumzia wa majority of people tunajiunga na jeshi la Marekani ilikuwa we didn't have directions with our life, like a strong direction with our life. Unaweza ukaona direction lakini sio strong, sio reliable, sio ambayo unajiona kabisa baada ya miaka mitatu, minne, mitano naweza nikawa nimetengeneza kitu fulani na maisha yangu. Kwa hiyo unavyolipwa, labda let's say mimi nalipwa dola 5,000 mia ngapi, 500, how much you can keep your pesa, how much unaweza ukasema unasaidia familia yangu kama mke wako, watoto wako, kiasi gani? Hicho ndio kitu ambacho kinamata katika pesa unayolipwa, sio pesa ambayo unalipwa labda unalipwa dola 6,000, 7,000, at the end hauna pesa ambayo unaweza kuisave uka feel secured. At the end miaka inaisha, unafika miaka ya kuretire, umeona, 60 bado una struggle kusave, miaka 60 bado una struggle kusave. Nobody wanna feel that. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho kwanza unatakiwa ufikirie, kujiunga na Marekani au kufanya kazi McDonald's, kujiunga na Marekani au kufanya kazi KFC, kujiunga na Marekani, kujiunga na jeshi, I mean, I'm sorry, kujiunga na jeshi la Marekani au kufanya kazi McDonald's, kujiunga na jeshi la Marekani au kufanya kazi Walmart. Unataka uingize dola 2,000 kwa mwezi alafu una save zero, au unataka kuingiza dola minimum cha chini, nategemea unapopanda rank na pesa inaongezeka, au unaingiza dola 5,000 mia ngapi, that's include BAH na include na pesa ya kula na nini. Mshahara wangu ni dola 2,400 sijui 500, lakini kujumlisha na BAH pesa ambayo unalipa kwa ajili ya sehemu ambayo unaenda kurent, total unakuja labda dola 5,000 mia ngapi na kula unalipwa hiyo. How much you can save? Probably 4,000. Umeona? Kwa sababu kula pesa, jeshi la Marekani inakupa pesa ya kula. Kurent is your decision. This is another thing. Unaweza ukakaa off post ambao wakakupa pesa ya kulipa rent, au ukakaa in post ambao ndani ya installation kuna nyumba nzuri, haulipii kodi, haulipii maji, haulipii umeme, haulipii any utilities. Like basically you live almost for free. Yani hiyo ndo basically. Kwa hiyo utachagua mwenyewe ufanye kazi Walmart, ambao kwanza unabidi ufanye kazi kwa masaa. Usipo show off kazini, manake kuna masaa ume lose kwa sababu haujaingia kazini. Umeona? Na ukilose masaa manake ume lose pesa. Au uje jeshi la Marekani, ujiunge na branch ya Marekani, hawakulipi kutokana na masaa, wanakulipa kitu kinachoitwa salary. Doesn't matter umeumwa, umelala nyumbani, utalipwa. Umeumia, utalipwa. Umeenda vacation, utalipwa. Umepata mtoto, amekupa labda kwa mwanamke wanawapa mwaka mzima kwa ajili ya kulea watoto, mtoto wao umepata. Umeadapt mtoto, umeozaa mtoto, doesn't matter, the same. Kwa mwanaume unapewa miezi 6.
Bado ndani ya miezi 6 upo nyumbani ufanye chochote kuhusiana na jeshi la Marekani, umerelax kwa sababu umeadapt mtoto au umepata mtoto, unaendelea kulipwa. Au ufanye kazi Walmart ambao wanategemea show off ili mradi ulipwe, unatumia nguvu. It's the same thing but it's your decision. Umeona? Jeshi la Marekani sio kama unakuja unalala na nini, utapiga kazi, utafanya kazi. Huku unafanya kazi lakini unalipwa kwa masaa, huku unafanya kazi unalipwa salary. Cha kwanza. So it's how much how you keep na jinsi gani unavyoingiza hiyo pesa. Umeona? Kitu cha kwanza. Kitu kingine, benefit ambazo unazipata kwa ajili ya kujiunga na jeshi la Marekani, kupata mikopo waita VA loans. Unaweza ukaenda kwa research. VA loans ni mikopo ambayo inakuwezesha wewe kuchukua mikopo bila kuwa na interest ndogo, cha kwanza. Alafu pia kukusaidia jeshi la Marekani kukusponsor wewe mwanajeshi wa Marekani, unaenda kuomba mkopo kwenye benki. Watu wengi wanapata shida sana kupata mikopo kwa sababu hawana watu wa kuwasponsor. Lakini jeshi la Marekani la kusimamia, linasimama mgongoni kwako, unasema la sawa sawa na kusema kuambia benki, hey, mpe mkopo huyu jamaa kwa sababu sisi akishindwa kulipa sisi ndo tunamsponsor. Kwa hiyo unapata mikopo kutoka kwa mabenki tofauti tofauti. I mean, doesn't matter the bank, unaenda kuomba mkopo. Ule mkopo unaweza kuutumia kuanzisha biashara yako. Umeona? Unautumia ule mkopo kwenda kuanzisha biashara ambayo unataka kufanya, your dream jobs, your, I mean your dream business, your dream whatever. Kwa hiyo utaona jeshi la Marekani sio kwamba linakulipa pesa nyingi sana uwe tajiri, ila linakupa resources za wewe kuwa kama mjanja, kutengeneza uchumi wako au kutengeneza wealth, whatever your net worth nje ya jeshi la Marekani, kama utataka kuretire baada ya kusave labda nje ya mkataba wako umeisha, ukasema mimi siongezi mkataba, naendelea kutumia hizi skills nilizozipata jeshini kuziapply katika au pesa nilopata jeshini ambao nimeweza kusave na pesa ambayo loans na vitu kama hivyo unaweza kuzipeleka. Kitu kingine ambacho jeshi la Marekani la kuofa ni health insurance. Watu wengi wana struggle na health insurance. Doesn't matter upo nchi gani, lakini hapa Marekani is too much. Kwenda kumuona daktari peke yake inaweza ikakost dola 100, 100 na 200, dola 70, inategemea na hospitali, inategemea na state ulipo. Dola 90, umeona? Hapo hujachukua vipimo, hapo hujapata zile haja kuprescribe dawa za kutumia. It's crazy, like yani ukifanya research yako, watu ambao wapo Marekani wanajua kabisa health insurance Marekani is too much. Kwa hiyo jeshi la Marekani linakucoveria 100% ya your health. Umeumwa kesho, I'm pretty sure most of all of us, we don't know our tomorrow. Umeona, tunajua leo tunajiona tupo wazima, tunafurahi, lakini hatujui kesho yetu. Umeumwa, unashindwa kwenda hospitali kwa sababu you are broke, man. You are broke, bro. You are broke. Lakini jeshi la Marekani linakusaidia wewe kwenda hospitali kukutibu mpaka una recover. It's like you are having a father figure or a mother figure. Umeona, ambaye anakusaidia kukutake care. Umeona, dental insurance, umeumwa na meno nini, wanakucoveria kukubadilisha meno, unaona meno haya yameharibika, wanacover vitu kama hivyo kwako wewe, mwanao na familia yako, mke wako. Let's say una watoto, alafu watoto wanaumwa. Let's say watu wengi wanakuwa wanastressika kwa sababu pesa. Tunarudi pale pale kwenye how much you can keep. Kama nalipa na mshahara wangu dola 3,000, dola 7,000, whatever, mtu mwingine analipa dola 7,000, 8,000 kwa mwezi, labda sema hizo special cases, nazungumzia dola 7,000, 8,000 huko ni special cases, lakini let's say mtu analipa dola 8,000 kwa mwezi, dola 9,000 kwa mwezi, special cases. Ghafla family member one of your family member ameumwa, unatakiwa mpeleke hospitali, unatakiwa mtake care. Kiasi gani umesave ili mradi uweze kumtake care mwanao au kumtake care familia yako, mume wako au mke wako, kujitake care wewe mwenyewe kama umepata kuumwa ghafla. How much you have in your bank account ambayo inaweza kukusave wewe kwenda hospitali ya sasa ukiwa Marekani. You see? You get my point. Umeona? Kwa sababu tunarudi pale pale, how much you can save, keep. Mimi nalipwa dola hii labda 5,000 mia ngapi, lakini nikiumwa sio kama natoa pesa yangu ya mfukoni kwenda kujitibu. My money is my money. It's just stay in my bank account. Jeshi la Marekani wao ndo wananitibu mimi. Umeona? Wananitibu mimi kutokana na pesa ya jeshi la Marekani. Mwanangu labda let's say na mtoto, mwanangu anatibiwa na jeshi la Marekani, mke wangu anatibiwa na jeshi la Marekani. Yeah, I don't know what kind of job unaweza kupata hivyo vitu. Umeona? It's about how much you can save. Umeona? Kitu kingine ambacho unaweza kupata katika jeshi la Marekani, jinsi ya kununua nyumba. Watu wengi wana struggle kununua nyumba kwa sababu hawana kitu. Ili mradi ununue nyumba Marekani, lazima uwe na down payment. Labda nyumba inauzwa dola 200,000, unatakiwa uwe na 20% kitu kama hicho ya hiyo dola 200,000 ulipe kwa bankers au whatever, like hao watu ambao wanakununua wanakuuzia nyumba, si ndivyo? Ili mradi inaitwa kama down payment. Ubongo tunaita advance whatever, lakini ni down payment as a official jina lake, down payment unalipa hiyo. Alafu tena unalipa mortgage kwa kila mwezi. Kila mwezi unalipa kiasi fulani, dola labda dola 400, dola 500 kila mwezi. Umeona? Kwa hiyo watu wengi wanashindwa ku save enough kulipa hiyo down payment. Down payment inaweza ikawa pesa nyingi sana, inaweza ikawa dola 30,000, dola elfu, inategemea na thamani ya nyumba, dola 20,000, dola 30,000, dola 40, 40,000. Kwa hiyo watu wengi wana struggle. Unapojiunga na jeshi la Marekani na kusaidia kununua nyumba, unaenda unaonyesha tu, hey, I want this house ipo location fulani. Unaambia tu jeshi la Marekani, yeni nataka nyumba fulani ipo location fulani, I want that house. Umeona? Kwa hiyo wewe huhitajiki kulipa down payment kununua ile nyumba. Wewe unachokuja kulipa ni ile pesa ambayo unalipa mortgage kila mwezi. Umeona? Down payment you'll be covered by the US Army. Hiyo ni benefit ambayo unaipata kwa kutumikia jeshi la Marekani. Unaona? Kwa hiyo that's most of people, they just have challenges. Unaweza kukuta mtu amekaa Marekani au sana anazungumzia Marekani, amekaa miaka mingi lakini anashindwa kununua nyumba, they're still renting. Na nyumba ni thamani, kitu cha thamani sana nchi yoyote, sio Marekani tu, nchi yoyote ukiwepo, nyumba ni kitu cha thamani. Unataka uishi sehemu ambayo safe, hamna mtu ambaye atakugasi kukuuliza kodi ya nyumba, hamna kufikiria da sina kwa kukaa, je kesho nikishindwa kwenda kazini nikashindwa kulipa rent naenda kulala wapi, nitashindwa kulipa rent. Umeona vitu kama hivyo. Jeshi la Marekani kukuofa kitu ambacho unaweza kununua nyumba, that's very nice. Umeona system ya Marekani ni ngumu sana kununua nyumba kama hauna down payment. Umeona ni system ngumu sana in general kununua nyumba. Tofauti na nyumbani, unaweza ukajenga nyumba mwenyewe from the scratch, from foundation, unaiezeka mpaka unamaliza mabati. This is a different system. Umeona? Kitu kingine ambao jeshi la Marekani na kuofa ni skills. Skills and schooling. I'll put this together at the same box. Skills na schooling ni vitu viwili tofauti jeshi la Marekani na kuofa, lakini nitavielezea kiutofauti afu nitavikusanya kwa wakati mmoja. What is skills? Let's tuanze na skills. Nikizungumzia skills, ninazungumzia na correlated with your MOS ambayo ina stand for Military Occupation Specialties. Kwa sababu ukiwa ili mradi uwe mwanajeshi wa Marekani unakuwa lazima uwe na MOS ambao qualified. Labda kuna mtu ambaye kama mimi ni horizontal construction engineering, lazima uwe na kazi ambayo una qualify nayo jeshi la Marekani. Na hii kazi sio kama jeshi la Marekani inakuchagulia, ni wewe mwenyewe ndio unachagua. Mimi nataka niingie jeshini niwe mechanics, nataka niwe jeshini niwe engineer, nataka niingie jeshini niwe daktari, nataka niingie jeshini niwe infantry, umeona, nataka niingie jeshini niwe whatever the case.
Niwe mtu ambaye wanaita intelligentsia, masuala ya lugha, kujifundisha lugha. Kwa hiyo unachagua, lakini unachagua kutokana na nini? Na ASVAB score. Kwa hiyo umescore vizuri, itakupa job list, utachagua mwenyewe wewe unataka uingie jeshini uende kusomea kazi ya aina gani. Lazima ukivaa magwanda lazima uwe na MOS. Hiyo inakufundisha jeshi la Marekani bure. Kitu unachotakiwa ndo maana kuna kitu kinachoitwa AIT. We are here hapa AIT ambayo ni Advanced Individual Training, kwa sababu tuko hapa kusomea MOS zetu, our military occupation specialties, our profession. Kwa mfano kama mimi nafundishwa hapo kuendesha mabulldozers, nafundishwa kutengeneza barabara, tunafundishwa all the type of crazy stuff, kuendesha ma heavy trucks, umeona ma truck makubwa. Hii skills unaweza kuitumia baada ya jeshi. Mfano umemaliza contract yako miaka 4 5, unaweza kusema mimi siongeze mkataba. Unaweza ukatumia hii skills na hizi lesson ambazo umezipata kuendesha mabulldozers, ma rollers, ukaenda kuapply job mtaani, na job ambayo inalipa pesa nyingi. Kwa job kama hizi za horizontal construction engineering ni 6 digit annually. Jeshini unaweza usilipwe, kwa sababu usilipwe pesa nyingi sana, lakini wanakufundisha hii skills ambayo watu wengine wanatakiwa waende shule kulipia pesa nyingi sana kufundishwa hivi vitu. Wewe unafundishwa na jeshi bure, alafu baada ya miaka mingapi unasema haya, mimi jeshi siendelee, unaenda nje mtaani, unaenda kutumia hizi skills ambazo jeshi wamekupa kwenda ku apply job, alafu unalipwa pesa 6 digit $100, dola 100, dola 100,000, dola 200,000, dola 100,000, na that's a lot of money. That's a skill. Unaweza kawa dental assistance, ukaacha kazi ya jeshi, ukashapewa resource. This is about resource, man. Umepewa resource na jeshi, unatumia hii resource kwenda kutafuta kazi nje. Na kuna wengine wanaingia katika jeshi la Marekani as a reserve. Kama ukiingia kama reserve, ndio maana nakwambia unategemea unataka nini, sababu mtu mwingine anaingia jeshi la Marekani as a active duty, maana yake 24/7 kazi yake ni jeshi la Marekani, kama mfano kama mimi. Lakini ukiingia reserve, maana yake wewe ndani ya mwezi mzima unavaa magwanda ya jeshi au unakuja kazini kwa jeshi kulitumikia jeshi, sijui nisemaje, ni mara tatu, unavaa magwanda ya jeshi mara tatu kwa mwezi mzima, mwezi mzima siku tatu tu, unless umekuwa wamehitaji watu wengi, wamekudeploy kwenda katika mission fulani, then hapo unaweza ukawa 24/7 huko kudeployiwa, labda umedeployiwa wherever the country. Lakini other than that, kama reserve, umestay reserve hapa ndani ya nchi ya Marekani, maanake ndani ya mwezi unaweza ukavaa magwanda mara mbili mara tatu. Muda wako uliobakia wote unaweza ukaenda shule, unaweza ukaenda kutafuta kazi ambao kama ni dental assistance katika military, unaweza ukachukua ile resume yako au skills zako unaweza kuziapply katika civilian world ukapata pesa nyingi katika civilian world. Army inaweza isikulipe pesa nyingi, lakini civilian world ukatengeneza pesa nyingi kwa sababu wamekupa skills. Sawa sawa wanakupa kisu ambacho unaweza kukitumia hawakupi, sijui nisemaje, jeshi hawakupi samaki, wanakufundisha jinsi ya kuvua. They don't give you fish, but they teach you how to fish. Hiyo ndio jeshi la Marekani. Sasa hiyo ni skills. Education au schooling ni nini? Schooling sasa, mimi baada ya kumaliza AIT nasema da, nataka niende shule jeshi la Marekani, nataka niende chuo, zungumze chuo, nataka niende chuo nikasomee labda engineering, nikasomee labda udaktari, nikasomee professional sasa udaktari, nataka nikasomee AI, ITs, cyber securities, all this crazy stuff. It's very expensive kwenda shule nchi ya Marekani, Canada, Ulaya, nchi yoyote hapa duniani kwenda shule is very expensive. Jeshi la Marekani linakulipia kwenda shule. Sasa kwa elimu ya Marekani ni elimu we consider as a very good education. Kwa hiyo kupata cheti chake cha Marekani kwenda shule is very expensive. It's too much money. Watu wengi wanashindwa kuafford elimu ya chuo hapa Marekani. Kwa hiyo ukipata like a father figure ambaye anakupeleka shule chuo ukasome, haulipii shilingi 10. Kwa hiyo we go back to the previous point, ile dola, kwa mfano kama mimi ni E2, it doesn't matter the rank. Kwa hiyo kama umelipwa hiyo pesa yako unalipwa dola 6,000 elfu ngapi kwa mwezi, 5,000 kama mimi 5,000 mia ngapi, still unaenda shule, pesa yako unaolipwa inabaki mfukoni kwako, haulipii shilingi 10.
Lakini jeshi linakulipia pesa ya shule. Watu wengi hata kama naingiza labda dola 10,000 kwa mwezi, let's say that's a crazy, crazy case scenario. Kila wakati narudia kukumbusha, sio kila mtu analipwa pesa hiyo, lakini tokezee labda unalipwa dola 8,000 elfu ngapi, unaenda shule, pesa yako ya mfukoni ndo unaitoa, unaenda kujilipia shule. Hapo hujalipia bills bado za nyumbani, haujapeleka watoto shule. The same case scenario, unatoa tena pesa yako mfukoni kama civilian, sio mwanajeshi, unaenda kujilipia shule mwenyewe kama unataka uende shule, mradi upate kazi nzuri ambayo itakusaidia maishani mwako au katika future, au bado bado inabidi upeleke watoto wako shule. It's crazy. Kwa hiyo utaona tofauti, jeshi na kupeleka shule linakulipia. The same thing, unaweza ukamaliza master yako labda degree yako ya cyber security, ukachukua ile degree ukaretire jeshi, baada ya mkataba wako umeisha, unaenda civilian world kwenda kutafuta kazi ambayo itakupa pesa nyingi ya kutosha. It's a lot of money, like let's say cyber security. It's a lot of money, especially kwa nchi ya Marekani. Watu wengi wanaajiriwa, wanalipwa pesa nyingi sana kwa sababu wanafanya kazi za hizi IT na nini, labda civil engineering. Kwa hiyo you can see jeshi la Marekani, sawa, watu wengi wanafikiria oh, jeshi la Marekani pesa ndogo na ulipo mshahara, lakini don't think about the money like you get paid is very small. Just think about how much you can keep na how many benefits you can get from the US Army. Ukiwa smart kufikiria hivyo vitu, ndio unaweza kufanya decision ya kwenda kwa recruiter na kujoin. It's gonna be tough, lakini ni is the right decision for yourself and for your future. Kitu kingine ambacho jeshi la Marekani linakuofa ni retirement plans. Ukienda jeshi la Marekani ukastaafu kabla retirement wanakupa ni miaka 20 unatakiwa usave jeshi la Marekani ili mradi upae retirement. Lakini ukastaafu chini ya miaka 20 wanakupa kitu kinachoitwa wanasemaje? Oh, disability. Disability. Kuna percentage ya disability ambayo watakulipa kila mwezi. Ni pesa nzuri. Unaona? Pesa nzuri. Unaweza kukuta unalipwa hata dola 4,000 kwa mwezi kwa sababu ya inategemea na percentage ya disability. Dola 4,000 kwa mwezi, dola 3,000 kwa mwezi, dola 3,500, dola 3,000. Hiyo pesa ambayo haufanyi hata kazi, unalipwa tu kila mwisho wa mwezi. Hata kama mfano unasema naenda Kenya, unarudi Kenya, unarudi Bongo, unakaa Bongo, unalala, unaamka, mwisho wa mwezi una dola 4,000 imeingia kwenye benki ya account. Umeretire hapo, yani umeretire, hufanyi kazi. What kind of job katika maisha ambayo labda umeretire baada ya miaka 4, miaka 5 ya kusave, miaka 10 ya kusave, unasema mimi bwana sitaki kuendelea na hii kazi, umerudi zako nyumbani, umelala, unaamka mwisho wa mwezi wanakulipa dola 4,000. What kind of job? Niambie kazi gani inaweza ikakupa benefit kama hiyo? The answer is no. No kind of job. Kwa hiyo tunarudi kwenye uhalisia. Sio kiasi ambacho mshahara wanakulipa jeshi la Marekani sasa hivi, ni kwa sababu ni benefit gani unazipata along the way. Bado ukisema bwana mimi nataka kusave mpaka miaka 20, kama umekuja Marekani ukiwa mdogo, na watu wengi wanajoin jeshi, wengi asilimia kubwa wanajoin jeshi wakiwa miaka 18, 19, 20. Ukisave miaka 20 una retire ndani ya miaka 20, miaka 40, kutoka miaka 20 mpaka 40 una retire katika umri mdogo. At that time unaweza ukaamua usifanye kazi kabisa, au ukafanya kazi ambazo you just enjoy, you don't suffer, you just enjoy your job. Umeona, labda kuendesha tu labda Uber, kazi ambayo ni rahisi, hauangalii kiasi gani unacholipwa, kwa sababu unapata retirement plan money kutoka kwa jeshi. Ushasema miaka 20, wanakupa kila mwezi pesa kiasi kikubwa. Inaweza miaka 10 kutoka hapa, labda retirement inaweza ikawa dola 16,000, dola 17,000 kwa mwezi unalipwa. Kwa mwezi, dola 15,000 kwa mwezi. Kwa sasa hivi inaweza ikawa dola elfu ngapi, 8,000, 9,000 kwa mwezi unalipwa. Hiyo pesa ambayo na kumbuka unaposave miaka 20, hata kama ulianza E1 ndani ya miaka 20 sio E1 tena. Inaweza ukawa whatever, uko staff sergeants, whatever. No, I mean not staff sergeant, I mean master Master sergeant, sergeant first, what was they say? First sergeant huko una retire wakati ukiwa una cheo kikubwa. Kwa hiyo hata pesa yako unaolipwa unalala nyumbani miaka yako 40. Watu wengi wanastaafu miaka 60 na huko. Wewe umestaafu miaka 40, unalipwa pesa nzuri, unalala, unaamka, pesa inaingia kila mwezi, labda dola 10,000, dola 15,000, dola inaingia pesa ambayo huifanyii kazi. Kwa hiyo utaona bado unalipwa, ukijumlisha hapo bado utalipwa pesa ya disability ukiongezea hapo. It's a lot of money, man. It's a lot of money. It's worth it. Trust me, it's really worth it. Umeona? Kitu kingine benefit ambayo unaipata kwa kujiunga na jeshi la Marekani ni kutravel. Kama mtu ambao unapenda kusafiri, jeshi la Marekani sio watu wengi wakifikiria jeshi la Marekani wakifikiria kusafiri wanafikiria labda unaenda kupelekwa sehemu ambazo zina vita, tactical zone. Sometimes unapelekwa sehemu ambazo hazina vita, unaenda kuwa deployed there, labda South Korea, labda unapelekwa Europe, unaenda you just enjoy being there, do whatever you doing there, that's it. Kwa kama unapenda kutembea, mimi binafsi napenda kutembea, siku unaweza kushangaa Mshana ipo Europe. I love traveling. Kwa hiyo umekuja Marekani unaenda Europe, it's nice. Umeona? Kwa hiyo utaona benefit ambazo zinakupa jeshi la Marekani la kuofa. Kitu kingine ambacho kikubwa hichi watu wengi wanasuffer, lakini kitu kinakubadilisha. Jeshi la Marekani litakupa skills nyingi za leadership skills, your mentality skills, itakushape kama mtu ambao una huwezi kucontrol weight yako, utapungua au utagain muscles au utakuwa better, like your routine itakuwa nzuri kwa sababu utalazimika kuamka mapema, kulala mapema, activities kibao. Kwa hiyo hii yote mtu mwingine anaweza kusema, mimi sitaki, nataka niwe mvivu. Chagua uwe mvivu katika maisha yako baada ya miaka 20 no progress, au jeshi la Marekani lilikufundisha the hard way kuwa active, motivated, dedicated. Umeona, kuamka asubuhi mapema saa 11 tayari ushaamka, unafanya vitu vyako, unaenda kulala mapema, activities, kuwa active, kufanya mazoezi, kujipush yourself every day, kukimbia, kunini, au ulale, kula ulale, kula ulale, kula ulale, umefumuka, umekuwa kibonge ambacho matatizo ya moyo, matatizo ya hivi, health insurance huna yenyewe, Progress huna, you be lazy or you wanna be something, part of legacy, part of history, umeona, proud of yourself and your decision you made for your life, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya mwenyewe. Vitu vingine, life insurance. Jeshi la Marekani lina kuofa life insurance. Nimetokezea, nimeanguka. Maisha yetu haya tunaishi, haujui muda gani utaondoka hii duniani. Umetokezea umeanguka, umepoteza maisha, familia yako wana benefit vipi? Kwa sababu kazi yako ulikuwa unafanya Walmart, kazi ulikuwa unafanya McDonald's, familia yako wanakulilia, basi imeisha. Lakini leo hii umeanguka, watoto wako kama unao, kama una mke wako, wanapata benefit ya kulipwa na jeshi la Marekani dola 500,000, 500,000, 500,000. Hiyo ni pesa nyingi ukiconvert kwa pesa ya Kenya, Uganda, Tanzania. That's a lot of money. That's like Tanzania karibu ni bilioni 2 hizo. Yeah. Karibu bilioni 1 na huko unalipa, familia yako inalipwa kwa sababu wewe umeanguka. Sio lazima ufe vitani, unaweza ukawa things happen, man. Umeona, jeshi la Marekani inawapa ile pesa familia yako. That's a lot of money, life insurance. Naweza mimi naweza nikaipata hiyo pesa nikitaka kuipata. Kuna document utafile hadi upate kiasi fulani cha hiyo pesa, lakini kama huitohitaji, una watoto unasema mimi leo nikianguka watoto wangu wanaendaje shule? Mimi leo nikianguka watoto wangu wanaishije? Sija save, sija nini. That's for your kids, for your generation, that's for your family, not for you. Kitu kingine, Benefit ya kupeleka watoto wako shule, kama una familia, una watoto, unasema watoto wangu nataka wapate elimu nzuri, jeshi la Marekani linakuofa hivyo vitu. Kwa hiyo hapa nikiendelea, listi zipo nyingi, listi zipo nyingi kupata kuweza uwezo wa kununua gari na nini. Sasa Marekani hapa ni vitu. Kwa hiyo kuna benefit nyingi sana na kujiunga na jeshi la Marekani. I hope you understand jinsi gani valuable kujiunga na jeshi la Marekani. Sio about money, sio about mshahara unaolipwa kwa mwezi, ni about how like the win-win situation, how much benefit unapata kwa kujiunga jeshi la Marekani. Sitaki kuongea sana, video yangu ishakuwa ndefu sana. Kama una maswali comment hapo chini. Kama ni mpya, please please subscribe. I just take my time, although I'm so busy sometimes here, especially here hapa UAT, AIT tupo busy, lakini nachukua muda wangu kutengeneza video, kukueducate, kukueleza information pengine zitakufaa. Kama zitakufaa wewe, zitakufaa ndugu yako, rafiki yako, kama ukishare share hii video. Umeona? Kwa hiyo kama mimi nimechukua muda wangu kuelezea, please take your time, just bonyeza hiyo alama subscribe, kuwa part of family. Tunavyoona channel inakuwa, hata mimi inani motivate kutokuwa busy tu na maisha yangu and then forget about the channel. Like, oh, I have 4,000 people, 5,000 people, 10,000 people, 100,000 people on my channel. They wait for my informations, for a lot of stuff. Kwa hiyo inanimotivate mimi kutengeneza video, kutengeneza informations, kutengeneza like whatever information kukupa hapa. Umeona? Kwa hiyo subscribe kama mpya. Kama upo hapa zamani, yes, thank you for subscribing. Like hii video, share. Umeona? Share, share, share. Alright, you was with me. Kama una maswali, ni DM Instagram au comment Instagram au comment katika channel yangu ya Mshana the Blacksmith. The same name, Mshana the Blacksmith Instagram, Mshana the Blacksmith YouTube. Sina Twitter, sina TikTok, sina Twitter. Nilijaribu lakini I think it was not for me. Kwa hiyo the main big wasema social media ambazo natumia ni YouTube, Instagram. Mpaka muda mwingine tena, wacha tu enjoy weekend yetu. Bye bye.